Mambo kidogo naona yalibadilika na mwalimu akafanya tactical switch, ukatoka kwenye sehemu ya kuzuia kuja kwenye eneo la kiungo. Pengine mwalimu alikwambia ufanye nini hasa, maana mambo mengi yakaonekana kubadilika baada ya pale.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza salama, hatukuweza kupata matokeo. Mwalimu aliona kuna tatizo la kiufundi. Kwa hiyo maana akaniambia ni switch kutoka chini kusogea juu. Kiasili mimi namba yangu ni pale nilipocheza mara ya pili. Lakini kuna kitu alikiona kwangu, kwa hiyo akajaribu kunirudisha nyuma aone, lakini baadaye aliona tofauti akanirudisha kwenye eneo langu la asili.
Lakini nyinyi kama wachezaji sasa mlizungumza nini kipindi cha pili? Maana mlibadilika kidogo mara baada ya kuruhusu mabao mawili kipindi cha kwanza.
Kwanza sisi tulianza kwa pressure. Pressure ilikuwa iko juu, lakini baadaye tulivyoingia mchezoni tulitulizana wenyewe kwenye vyumba, tukarudi, ndio maana unaona kipindi cha pili tulibadilika.
Nini ambacho unawaambia sasa mashabiki wa Cosmopolitan? Leo mmepoteza, lakini michezo bado mingi inafuata.
Kikubwa subira, kwa sababu sisi timu yetu watu wengi sana ni wapya. Wengi wametoka kwenye timu, kwa hiyo walioingia kikosi cha kwanza wengi sana ni wapya. Tumeanza kama watu wanne ambao tulikuwa mwaka jana. Kwa hiyo kikubwa ni subira na imani, timu ikiunga tutafanya vizuri inshallah.
Kila la heri.
Asante sana.